Fitness. Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam: karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key.
Da, nakuaje champion?
Shwari vipi?
Kama kaa.
Kama kawa.
Naona tarehe 28 jambo lako. Hebu kwanza tuambie maandalizi yamekaaje kiufundi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, pili napenda kumshukuru kocha wangu Kwame Nkrumah. Maandalizi yako vizuri. Mpaka sasa hivi namuomba Mwenyezi Mungu atupe uzima na uhai. Nimejipanga vizuri kumvaa Bongani Mahlangu. Mimi niuma sana ni Bongani Mahlangu kuja kumpiga Tony Rashid kwenye ardhi yangu. Na ndio maana nimemhitaji. Bongani Mahlangu ajipange, mimi nimejiandaa vizuri. Napenda kuambia Tanzania dua zao zinahitajika ili kuweza kufanikisha jambo.
Kwa hiyo nadhani huu ni muda wa kisasa sasa rasmi umekaribia.
Umekaribia na napenda kuahidi wadau wa ngumi na wapenzi wa ngumi wajitokeze kwa wingi pale Sabasaba PTA waje kuangalia nini nachokifanya zidi ya kumkabili Bongani Mahlangu.
Sawa, unawazungumziaje hao HB Sadek Promotion kwa sababu walikuandalia pambano la Mwanza na mara hii tena wamekuandalia Sabasaba? Wana mchango gani katika kukuza karia yako?
Hii ni season ya pili, kuna season zinaendelea. Nashukuru sana HB Sadek Boxing Promotion kwa kuweza kuniteua mtu kama mimi. Hawajakosea. Yaani mimi ni bondia ambaye nilikuwa nahitaji malezi na nashukuru amejitokeza HB Sadek Boxing Promotion. Nashukuru waendelee kunidhamini kama wanavyoendelea kuniandalia fight kubwa kama hizo na kwa nafurahi kiukweli yani.
Mara hii unaenda kuwania mkanda wa WBO kama sikosei.
WBC.
WBC.
WBC Africa.
Kwa hiyo na hakika sasa mara hii mkanda utabakia nyumbani au vipi?
Lazima ubaki, hiyo ni desturi yangu. Haiwezekani wa South Africa, kwa sababu South Africa si ndio tumewapa uhuru. Washakaa sana Morogoro, sasa haiwezekani kila kitu aje kufanya hapa. Sio kweli. Yaani haiwezekani. Vyovyote vile yani Bongani ajipange vizuri, mimi nitapalangana naye na hakikisha ubingwa unabaki Tanzania.
Ukiangalia katika pambano lako kutakuwa na Ibrahim Class anacheza na Mchina, tukiangalia pia bondia Nasib Ramadhani anacheza pia na South Africa. Kama wewe ungekuwa shabiki uchague hapa about ambao ni main card, ungechagua ipi?
Siwezi kujua kwa sababu inategemea na mabondia ambao jinsi wanaocheza nao. Yaani bondia ambaye anacheza na bondia mzuri ndio anatakiwa awe main card. Kwa sababu watu wanaangalia viwango vya bondia. Sio bondia ni mradi bondia tu na kwa tujengi.
Kwa hata tukimwangalia pia huyo kutoka South Africa ambao anacheza naye ni bondia kweli mwenye viwango vyake.
Yeah. Bongani Mahlangu wenyewe wanamuita professor, mimi naitwa Fadhili Majiha. Bongani Mahlangu ajipange kwa sababu mimi nacheza na bondia ambaye amenizidi renki kidogo. Kwa hiyo naamini nikimpiga nitasogea pale ninapotaka. Yeah.
Sasa kwa kumalizia, kwa mashabiki zako kuelekea siku tarehe 28, nataka kusikia kutoka kwako kitu chochote tuambie waridhike.
Bwana, wadau wa ngumi, Fadhili Majiha mnamjua kwa sababu muda mwingi alikuwa anabaniwa Tanzania, lakini Mwenyezi Mungu ana makusudi yake. Sasa hivi nacheza kwenye ardhi yangu, mjitokeze kwa wingi, mje kuangalia burudani mzuri, sitawaangusha.
Au sio?
Yeah.
Basi nashukuru sana.
Imeisha hiyo.
Ya, kwa majina naitwa Kocha Kwame, ni kocha Fadhili Majiha. Mimi nishaongea sana toka nilikotoka mpaka sasa hapa nilipo. Sina cha kuongea, mimi nataka kazi ifanyike. Katika vitu ambavyo niko na vilia vya kwanza hivi kwa bondi yangu kukutana na watu ambao wana renki za dunia, renki zinazotambulika kidunia. Leo nashukuru kwa sababu Majiha tunaamini ni tobo letu ambao si la kupita kufikia kwenye level ambayo tunaitaka. Bongani Mahlangu ni bondia mkali na ni bondia ambao mzuri, na mimi napenda kucheza na mabondia wazuri ili nipate mileage iliyokuwa mzuri. Kwa hiyo mimi sina cha kusema zaidi kuwaomba Watanzania washuhudie hili pambano, pambano zuri, pambano na watu wamekutana ambao watu wanaopenda kupigana. Hawataona michezo ambao wa ovyo, wataona mchezo ambao uko sahihi. Kwa hiyo Sabasaba itawaka moto. Mimi sipendagi kuongea kusema oh tutafanya hivi tutafanya hivi, lakini mikono ringi itaongea. Kwa hiyo Watanzania wakusanyike Sabasaba waje waangalie fight. Walichokifanya HB na kifurahia na kipenda, naona kweli wamekuja kuokoa na wamekuja kuinua boxing Tanzania. Washirikiane viongozi Wa kamisheni wawe pamoja bega na bega na mapromota kuwasapoti ili kukuza mchezo wa ngumi Tanzania. Naamini wao ndo walezi, wao ndo kila kitu kwenye haya mambo. Kuwa wao wakiwa walezi bora, basi kila kitu kitakuwa bora. Tujifunze kwenye mipira wenzetu, wadhamini wapo wa aina mbalimbali wanajitokeza. Kwa hiyo hata wao kama kamisheni wakaribishe watu, wajaribu kuongea na watu, makampuni yajitokeze yaje yaweke hela kwenye boxing ili mabondia wacheze. Vipaji viko vingi sana, sema kwa sababu uwekezaji mdogo ndio maana unakuta wengi hawaonekani, lakini vipaji vizuri Tanzania vipo. Yangu hayo, Tanzania juu, naamini tutafanya vizuri na Fadhili atafanya vizuri zaidi.
Bana, kama ulivyotaka kusikia maoni machache kutoka kocha Kwame Nkrumah pamoja na bondia mwenyewe Fadhili Omari Majiha. Na leo nyao zetu zilitua mpaka maeneo ya uwanja wa Kivita Boxing Club katika kuendeleza season 2 ya Fadhili Majiha ambaye anatarajiwa kupanda ulingoni siku ya tarehe 28 mwezi huu mwaka 2023 maeneo ya TPA Sabasaba kumkabili bondia kutoka South Africa, ardhi ya Madiba. Na bondia huyo kwa jina la Bongani Mahlangu atatua katika ardhi ya Tanzania kuwania mkanda wa WBC. Mara hii tunamwombea Fadhili Majiha kwa sababu yeye ndio bondia nambari 1 katika taifa letu. Mpaka sasa ana jumla mapambano 48, ameshinda mapambano 30 kwa knockdown 15 na amepoteza mapambano 14 kwa knockdown 3 na ametoa sare mapambano 4. Na bondia mwenye nyota 3 Tanzania na bondia nambari 1 ukilinganisha na mabondia 54 waliokuwa katika uzito wake wa bantamweight na in general kiujumla, na ni bondia nambari 33 huko duniani kati ya mabondia 1056. Alianza kali yake mwaka 2008 na mpaka sasa ana umri wa miaka 30 na anacheza stance ya Orthodox. Hivyo Fadhili Majiha tunamwombea aendelee kufanya vizuri katika taifa letu kwa sababu yeye ndo ambaye anatuwakilisha vizuri. Muda wote ulikuwa nami Hashim Aman Jecha, unaweza kufika mtandao wangu wa kijamii as Instagram, Facebook pamoja na Twitter as Jecha Swahili, na mchukua wangu picha Director George, ama ukipenda kuzungumza Twitter as BAG. Na yeye katika mitandao yake ya Instagram unaweza kumpata as George Director official underscore. Pia usahau comment, kusubscribe katika yetu ya YouTube as UKC TV. Kwa kufanya hivyo utakuwa umefanya poa sana. Tunadhaminiwa kwa udhamini mkubwa kabisa na Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine jijini Dar es Salaam. Wanapatikana maeneo ya Kariakoo, barabara ya Uhuru mkabala na China Plaza. Fika hapo ujipatie mahitaji yote. Katika mtandao wa kijamii wa Instagram utawapata as Alpha Key Fitness Store na katika barua pepe www.alphakeyfitnessstore. Tukutane wakati mwingine tena kama huu. Shout out, bye bye.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.